Paula ameweza kufunguka kuhusiana na sababu ya bwana mkubwa ambaye ni Marioo kuweza kubadilika. Sababu hii imeweza kuwaliza watu wengi na kusema kwamba kama ndo sababu hiyo, kiukweli Marioo ameweza kukosea. Haijalishi hata kama kwa mwanaume unatakiwa kuwa na wanaume na wanawake hata 100, lakini kiukweli hichi ulichoweza kukifanya sio sahihi. Sasa basi bibie huyu ambaye ni Paula ameweza kufunguka kwenye ukurasa wake wa TikTok akisema kwamba Marioo ameweza kubadilika na amekuwa mbogo sana. Kiukweli kuna binti ambaye anayemsumbua akili yake sana, kwa sababu kuna siku moja niliweza kukuta meseji kwenye simu yake. Mdada huyo alikuwa anahitaji pesa kwa ajili ya ada, lakini bwana mkubwa Marioo baada ya kuweza kumuuliza, Marioo aliweza kufunguka na kusema kwamba huyu ni binti tu ambaye aliweza kuingia kwenye DM na ku DM na akanambia kwamba nahitaji unisaidie kaka yangu, familia yangu haiko sawa kifedha, mama anaumwa, baba yangu pia ni mkulima, hivyo nahitaji unisaidie niweze kulipa pesa ambayo ninayodaiwa hapa chuoni. Sasa kwa Marioo kaona ni bora tu aweze kumsaidia binti huyo, lakini Marioo kwa hicho kitu ambacho alichoweza kukifunguka moja kwa moja Paula aliweza kuona uongo, kwa sababu ni watu ambao kila wakati wanachati, pia wayuko bize naye kila wakati, na moja kwa moja kuweza kuisahau familia yake, na amekuwa mwanaume ambaye halali nyumbani, kila siku tunapigizana tu kelele, kwa sababu siku zote huwa analala studio, lakini pia kipindi cha nyuma mbona alikuwa anarekodi na anarudi nyumbani hata ikiwa saa 10, lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana. Kiukweli hili swala linaniumiza akili, na mbaya zaidi mama yangu Kajala akiongea naye anamjibu vile ambavyo anavyojisikia yeye. Kiukweli inafika kipindi mpaka najuta kwa nini niliweza kuzaa na mwanaume huyu mpumbavu. Kiukweli hii kauli ya bibie Paula imeweza kuwashtua watu wengi na kusema kwamba Paula imefikia kipindi mpaka kachoka na kuweza kutoa matusi mazito. Kiukweli amechoshwa na tabia hizo za bwana mkubwa Marioo. Lakini pia tuliweza kuona Juma Lokole pia kwa upande wake aliweza kufunguka kuwa mdogo wangu tu ni bora akaachana na Marioo. Wengi tuliweza kuona kwamba Marioo ni mwanaume mstaarabu, lakini pia kumbe ni mwanaume tu mshenzi kama wanaume wengineo. Hivyo amemuomba mdogo wake Paula kama atakuwa na moyo wa chuma aweze tu kuachana naye, kwa sababu yeye sasa hivi alipo ni mzazi, hivyo anatakiwa kufocus na mtoto ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu bwana mkubwa huyo sasa hivi ameweza kuchachuka na hicho kitoto cha 2000, wacha kiweze kumuendesha, alafu baadaye akili ikishamkaa sawa basi ataweza kurudi kwako. Ila zaidi na zaidi na kuomba sana mdogo wangu uendelee kuweza kumlea mtoto wako. Bwana, huo ndio ushauri wa Juma Lokole kwenda kwa bibie Paula. Nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande huu mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.